Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara, Abdulrahmani Kinana amesema hakuna dhambi kwa kiongozi aliyoko madarakani anapomaliza awamu ya kwanza kupewa awamu ya pili aendelee kuongoza. Kauli ya Kinana inatokana na ombi la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye pia ni mbunge wa Ruangwa na mjumbe wa kamati kuu ya CCM. Kassim Majaliwa kushauri kamati kuu na halmashauri kuu ziridhie kutoa fomu moja ya urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 na fomu hiyo ni ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Akizungumza mbele ya wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa CCM wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi uliotumiwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuwasilisha taarifa za utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya chama cha CCM kwa wilaya ya Ruangwa jana, Kinana alisema kuwa katika mkutano huo kila aliyesimama amezungumza mambo mazuri yanayofanywa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuleta maendeleo kwa wananchi. Aliongoza kuwa Rais Samia anaonesha njia kwa kupanga, kutafuta mikakati na kuweka vipaumbele, na sasa Watanzania wanajivunia mafanikio na hata wana CCM wanaposema mgombea tuliye naye anatosha kugombea mwaka 2025. Nadhani kama wana sababu yoyote zaidi ya kutambua mchango wake mkubwa katika taifa hili. Awali Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akieleza utekelezaji wa ilani amesema, nisikosee mbele ya wajumbe wenzangu hawa kusema kwa vyovyote itakavyokuwa. Ndugu makamu mwenyekiti, tunaomba kumshauri kule kamati kuu na halmashauri kuu watoe fomu moja tu ya Dr. Samia Suluhu Hassan mwaka 2025 kama mgombea pekee wa CCM. Dakika ngapi? Dakika moja.